Mimi naitwa Mohamed Saidi Ngozi, ni mkazi wa halmashauri ya wilaya Kibaha kwenye mamlaka ya mji mdogo Mlandizi. Shida yangu kubwa kwa niaba ya wananchi wenzangu ni kuhusiana na swala zima la uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha kushindwa kutupa taarifa kunapokuwa hapo na vikao kama hivi vya baraza la madiwani. Kwa mujibu wa kanuni za baraza la madiwani, wananchi wana haki ya kupewa taarifa kwenye vikao vya baraza la madiwani vinavyofanyika kwenye halmashauri yetu. Wananchi wana haki ya kupewa taarifa ili wale ambao wanaweza wakawa na nafasi ya kuhudhuria na kusikiliza. Tunajua kabisa haturuhusiwi kuzungumza kwenye vikao vya baraza la madiwani, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni tunaruhusiwa kusikiliza. Kwa hiyo tunamuomba mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha kwa mujibu wa kanuni zilizopo ahakikishe kwamba wananchi wanatangaziwa, wenye nafasi ya kuhudhuria wahudhurie, waje kusikiliza madiwani wao wanazungumza nini, halmashauri yao inazungumza nini. Sasa huu usiri na hili jambo tumelilalamikia muda mrefu, tumemwambia mwenyekiti wa halmashauri kwa kipindi kirefu, lakini hakuna utekelezaji, na tumewaambia wakurugenzi waliopita hakuna utekelezaji, pamoja na huyu mkurugenzi mpya. Kwa hiyo hilo ndo lalamiko letu la msingi. Sisi wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha hatupewi taarifa dhidi ya vikao vya baraza la madiwani katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kibaha. Si swala la wito, ni swala la haki. Tunaiomba halmashauri itupe haki yetu ya msingi sisi wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Kabla ya vikao kufanyika, siku mbili kabla au siku tatu kabla, ni lazima halmashauri ihakikishe inatangaza kwa njia yoyote, inatangaza kwa njia ya vyombo vya habari, magazeti labda kama haiwezekani kwenye television, haiwezekani kwenye radio, lakini hata kwenye magazeti, hata kwenye mbao za matangazo, hata kwa kutumia vipaza sauti kwenye gari, wapite katika, hususani mara nyingi wanafanya hivi vikao kwenye mamlaka mji mdogo hapa Mlandizi, vikao vya halmashauri vinafanyika hapa. Basi wapitishe gari watutangazie uwepo wa hivyo vikao ili wananchi tupate haki yetu ya kuja kusikiliza madiwani wetu, ya kuja kusikiliza viongozi wetu wa halmashauri na mipango yetu ya halmashauri ikoje.